Ambako sisi tunarusha matangazo haya moja kwa moja. Nitakwambia tu kwamba 2-1 sasa hivi, lakini bado mashabiki wa Yanga wanaendelea kuimba ule ule wimbo wao, licha ya kwamba Yanga wamefunga goli hapa, lakini bado hawajaridhika na kile ambacho wanakiona. Wao wanaimba tu ZAHERA aondoke kwenye timu yao. 2-1, 1-2. Yanga 1, Pyramids 2. Ilikuwa ni utani utani hivi. Mpira ambao umechezwa hapa kwa ukamshinda golikipa.
Kiukweli sisi tumetoka Dar es Salaam tunasikia machungu sana. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja Mwanza kushangilia timu yetu. Lakini kwa mpira huu unaochezwa hauwezi kuwalaumu wachezaji. Kisheria kimoja kwa moja umlaumu kocha, sababu kocha kati ya wachezaji wasiokuwa na uwezo. Yanga ni timu kubwa. Siku zote Yanga viongozi wanasajili wachezaji. Iweje leo kocha akapewa hela ya kusajili wachezaji, analetea wachezaji mabubu, lakini makocha bado viongozi mmekaa kimya tu, bado mnambeba ZAHERA. Mnambeba ZAHERA wa nini mpaka lini? Matokeo kama haya watu inawauma. Watu wanaumia ndani ya moyo. Watu wanatoka mbali kuja kwa sababu ya klabu ya Yanga. ZAHERA kocha gani? Hata ukiuliza mashabiki wenzangu, ZAHERA hana mpango na Yanga Afrika. Hatumtaki ZAHERA. Au achague mwenyekiti aondoke yeye. Achague aondoke.
Naitwa Janet. Aise, nimeyapokea vibaya sana. Yaani tumbo linaniuma na kuharisha. ZAHERA aondoke.
Kwa kweli inauma sana. Kwanza tunaumia sisi wa mashabiki kama mashabiki. Unaona tunaingia wachezaji wazuri wanaachwa nje, tukifungwa ndio unaanza kuingiza wachezaji wazuri. Je, hii kweli tutaenda kupindua meza kihivi hivi? Inauma kweli, leto inoja nose.
Yaani mimi maoni yangu ningeona huyu mwenye ZAHERA yani aondoke, atupishe kabisa. Yaani sisi tunaumia sana. Mimi hayo maoni yangu ningeomba kabisa bodi ya Yanga yani wamuondoe kabisa atoke.
Matokeo mabovu, sisi tuko nyumbani. Mpira unaona kabisa Yanga anacheza, utafikiri ndio walikuwa away, kwa sisi tuko nyumbani. Sasa utafikiri uwanja tumekuja leo ndio tumeukuta leo. Yaani wenzetu wageni wanacheza mpira kuliko sisi. Sasa hii ni kitu gani yani? Ina maana kocha kaishiwa mbinu, mbinu ni zile zile za kila siku. Sisi tunateseka. Si timu ya wananchi, sio timu ya mtu mmoja, timu ya wananchi, wananchi wanateseka. Kocha kaishiwa mbinu, kama viongozi watuambie kama kuna kitu amepewa tujue. Lakini hii sio kocha, kocha anaisha. Timu unaona kabisa inazidiwa. Bado una defense wakati uko nyumbani unataka matokeo. Kwa hiyo sometimes inauma bwana, shika mic hapo.
Shida sio kocha. Kocha ni kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi sio nzuri, benchi la ufundi. Bora nani kama Mwandila toka amekuja hamna kitu anatusaidia. Kocha hana matatizo yoyote.